Wapenzi katika imani, hapa kuna baadhi ya mambo huwa yanajitokeza. Unaweza kupata mtu mwema, lakini mtu mwema yule ambaye utampata, katika baadhi ya watoto wake kuna watoto ambao kwamba wanamkasirisha Allah jalla fi ula. Ni watoto ambao hawana haja na ibada, hawana haja na kumjua Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Je, mtu huyu alaumiwe ya kwamba ameshindwa kuwanyoosha watoto wake kuwa na tabia njema? Je, mtu huyu watu wamseme ameshindwa kuwanyoosha watoto wake katika njia ya Allah jalla fi ula? Hapana. Tuchukue mfano uliokuwa hai wa Nabiyullahi Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam alikuwa na watoto wanne. Mtoto wa kwanza alikuwa akiitwa Sam, wa pili akiitwa Ham, wa tatu akiitwa Yafath, wa nne akiitwa Yam. Baadhi ya vitabu wanamuita Kanaan. Hawa ni watoto wa Nuhu alayhi salam. Watoto watatu waliweza kumfata baba yao na kumwamini, kukubali kufanya ibada ya Allah jalla fi ula, ambaye ni Sam, Ham na Yafath. Hawa walimkubali baba yao kama mtume wa Allah jalla fi ula na kumfata katika yale aliyoamrishwa na Allah jalla fi ula. Lakini mtoto mmoja ambaye anaitwa Yam, wengine wanamuita Kanaan, ndiyo yule mtoto ambaye aliyekwenda kinyume na baba yake. Baba hakuchoka, ikawa kila siku anamuomba Allah jalla fi ula aweze kumnyoosha mtoto wake, lakini mtoto yule bado alikuwa amepinda, hayuko sawa, mpaka ikafikia wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuamuru mtume wake Nuh aweze kutengeneza jahazi au safina ili aweze kuchukua waliomuamini pamoja na wanyama na ndege, aweze kuondoka sehemu ile kwenda sehemu nyingine. Mbali na hayo, wakati jahazi linataka kuondoka, Mwenyezi Mungu amefungua maji ya mvua kutoka juu mbinguni, amefungua maji kutoka kwenye ardhi. Jahazi linataka kuondoka, maji yanazidi. Nuhu alayhi salam anamuita mtoto wake ambaye ni Yam au Kanaan, anamwambia ewe mtoto wangu, panda pamoja nasi, usije ukawa miongoni mwa watakaoangamia. Bado baba hajakata tamaa, anahitaji kumsaidia mtoto wake, lakini mtoto anakwenda kumjibu baba yake, anamwambia nitapanda kwenye ule mlima au jabali, yasimuni minal ma, litanihifadhi mimi kutokamana na maji. Baba anamwambia mwanangu, leo hakuna atakayeokoka na adhabu ya Allah isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu atamuhurumia leo. Mtoto akakataa kata kata kupanda kwenye jahazi na baba yake. Mtoto akaanza kuangamia, mtoto akaanza kugharikika. Bado Nuhu alayhi salam hajakata tamaa, anamuita Allah jalla fi ula, hakika ya adhabu yako ni kweli, na huyu ni katika famili yangu. Allah anamwambia Nuh, huyo sio katika watu wako, huyo ni miongoni mwa watu waliokuwa ambao wamepotea, usije ukawa mjinga Nuh. Mtoto yule akawa ni mwenye kuangamia. Unaona, je, tumlaumu Nuhu alayhi salam ya kwamba Nuhu hakumlea vyema mtoto wake? La, wakati mwingine ni kadari ya Allah jalla fi ula. Una uwezo wa kujitahidi ukampeleka mtoto wako akasoma dini, ukampeleka mafunzo ya kila aina, ili mradi watarajia matunda mema kutoka kwa mtoto kama yule. Lakini mbali na hapo, mtoto yule ikawa tabia zake sio njema. Hautakiwi kukata tamaa, watakiwa kumwombea Allah jalla fi ula ili yule mtoto aweze kubadilika, na lau kama hatobadilika pia usilalamike, Allah yeye ndo Ashapanga na ashamuandaa ni miongoni mwa watu wa motoni.